Rashid bin Muhammad Ashikeri, barakallahu ta'ala fikum. Mheshimiwa Rais, sintorefusha maneno yangu kwa sababu wengi wameshazungumza hapa, lakini pia tumefurahi sana, tumefarijika sana kuwepo hapo katika siku chache. Tungetamani kwamba ziendelee ziwe refu hapa Omani, lakini vile vile tunathamini sana juhudi zako kubwa ambazo zinaonekana katika kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa ni nchi ya upendo, amani, na vile vile kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa ni jambo endelevu. Mimi kama ni muhadhiri na ni mtangazaji katika channel Istiqama by Kiswahili, ningependa tu kugeukia jambo muhimu sana ambalo labda huenda serikali ya Zanzibar ikawa inajenga amani, utulivu, upendo, lakini labda huenda ikawa kuna ughafla fulani katika kuelekea hutuba ambazo zinazungumzwa na wahadhiri mbalimbali katika maeneo yale, ambazo baadhi yake, sisemi zote, zinasababisha au zinakwenda kinyume na malengo ya serikali katika kujenga chuki baina ya wananchi, na vile vile kuhakikisha kwamba hasa katika tunapozungumzia mheshimiwa, wakati wa mwandamo, wakati wa maulidi na wahakadha, siku kama hizi tunategemea kwamba kuna vitu sio vya kawaida vinaendelea katika mitandao na hasa katika wahadhiri ambao wanao hakikisha kwamba jambo hili kidogo linaleta mitafaruku katika jamii. Hili nafikiri labda tungeweza kuligeukia pia vile tukaliweka sawa. Na natoa mfano wa haraka haraka tu hapa nchini Omani tunapozungumzia hotuba ya Ijumaa kwa mfano, hapa kuna hotuba muwahada, kuna hotuba ambayo inatumwa na serikali inazungumza misikiti yote. Kwa hivyo utakwenda msikiti wote unakuta ni hotuba ile ile. Labda mfumo huu unaweza kusaidia katika kuzuia chuki ambazo zinaletwa na baadhi ya wahadhiri katika nchi yetu nzuri mpendwa ya Zanzibar. Mkono kwa mkono hadi mbele.
Asante, naomba microphone.
Ndio chombo ambacho kinachoshughulika na misikiti yote na madrasa zote Unguja na Pemba, wakiwemo na hao maimamu. Kazi kubwa ambayo tunaifanya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ni kuhakikisha kila mara, hata wiki iliyopita kabla kuja hapa, tulikuwa na vikao na maimamu mbalimbali, kwa sababu hawa waja wa Mungu kama wanataka kuwalingania lazima waangalie msingi wa Mtume, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfadhu min hawlika. Ile nasaha, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana, lakini sio kuanza kugombana na mambo mengine. Anayetaka kusali akaachia mikono na asali kwa kuachia mikono, ana hoja zake huyo, usimtukane, usimbughudhi. Anayetaka kwenda maulidini aachiwe ende maulidini, ana hoja, usimbughudhi. Asitokee mtu mwingine akaja kutaka watu wote wanachokifanya sicho, kile anachokifanya yeye ndio ndicho. Sasa umeshauri jambo kwamba kwa nini kusiwe na nidhamu kama hii ya pengine nchi hizi za Khaliji kama Omani, Dubai, Kuwait na sehemu nyingine, hutuba nchi nzima inakuwa moja. Kwa hivyo hakuna mtu mwingine anaweza akaleta jambo jingine zaidi ya hutuba ile moja ambayo ipo katika nchi. Jambo hili tumelichukua, nadhani bora tulichukue, alafu tukaone namna kuweza kulifanyia kazi, hasa kheri tunaweza tukapata matokeo mazuri. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Nimemsikia al-akh Shukeri hadahu Allahu ila sawai sabil akizungumza hizo turahat zake za kuwa akitaka kwamba huku Zanzibar kuwe na mfumo kama walionao wao huko Oman na baadhi ya dual za Khaliji nyinginezo. Ile system ya kutoa khutba iwe moja, misikiti yote inakwenda kuchukua khutba labda pengine kwenye wizara maalum, wizara ya ukaf na nini, halafu watu wote wahutubu. Na badala yake nikaziona hizi taaliqat ambazo zimekuja kwenye maqati' mukhtalifa. Alhamdulillah, zimetosha kusema ukweli, wala sipendelei mashekhe zetu watumie muda mwingi kushughulikia upuuzi huu, kwa sababu hili ni jambo la kipuuzi, jambo la kitoto ambalo kiuhakika kutekelezeka kwake ndiyo kuvuruga amani ya nchi yetu Zanzibar. Yani hili jambo hili sio kutekelezeka tu, ni ile fikra tu watakapoileta kwamba eti kuna hili, hilo tayari ni kuvuruga amani ya nchi hii iliyopo. Sasa hivi hapa maibadhi wanaswali katika misikiti yetu, sisi tunaswali katika misikiti ya maibadhi, amani kabisa, hakuna anayempiga mwenziwe, ni maneno tu katika njia za mafundisho, huyu kasema hivi, kasema hivi. Akikosea mtu katika maneno, ofisi ya mufti si ina kamati ya maadili? Kwa hivyo kamati ya maadili itamuita mtu au inatakiwa imwite aliyetoa maneno mazito, imwelekeze, bwana, huu ni Uislamu, hayo maneno unayotoa kwa upande wa watu wengine yanaudhi, yanakera, kwa hivyo ni al-ahsan, tumia njia fulani. Yani hii ndio system salama ya kutumika katika nchi yetu sisi, ya kuondosha yani maneno ya majibizano, labda mathalan katika mafundisho, katika khutba na katika darus na katika kitu kingine, sio masala kutupangia yani. Sasa sisi bwana tusidili sana kupoteza muda wetu kwa ajili ya Shukeri. Naelewa eh? Huyu kashajifurahisha, pengine kashakwenda kucheka na watoto wake nyumbani huko, nimesema leo mbele ya rais wa Zanzibar. Haya ndio kawaida hiyo ya watangazaji, maneno mengi, na yeye mwenyewe jisifu mtangazaji huyo. Sasa mwekeni pembeni. Sisi bwana tunachotakiwa kuconcentrate nacho ni huyu Khalid. Naelewa vizuri eh? Huyu na wenziwe wa ofisi ya mufti ndio ambao wanaweza kuja kutuletea sisi vurugu. Mnafahamu vizuri. Washatuletea vurugu katika kipindi cha Ramadhani iliyopita, pindi walipotaka kutuambia habari za kupigana kwa wale watakaoswali mwanzo. Yani walituchanganya vichwa vyetu mpaka wakati tunashindwa kuitafsiri ofisi ya mufti, tuitafsiri vipi? Na yeye anajua vizuri na akajitia pambani. Maana niseme yeye Khalid hasatan akajitia pambani kwamba hili jambo halitokani na ofisi ya mufti. Likaisha lile jambo kwa njia ambayo sisi tulikuwa tunakaa vikao sote tunajua liliishia vipi. Kusema kweli, ilikuwa yani hamna kichwa wala miguu, jambo lilivyoanza na hivyo lilivyomalizia, lakini ilikuwa ni ishara ya kutaka kuvunja amani iliyopo katika nchi. Miaka nenda miaka rudi, toka 2000, miaka 2000 hapa watu wanaswali mpaka leo ni miaka 20 na hakuna aliyevuruga amani. Watu wanaswali mwanzo, watu wanaswali mwisho, kila mmoja shwari, kila mmoja anafanya mambo ya ibada kwa utulivu kabisa. Na sio kwamba hakuna ikhtilafu za mwezi, zipo, lakini hakuna anayevuruga amani ya nchi. Hawa wakataka kutuletea mambo hayo juzi, Khalid na wenziwe, kisha wakasema hawahusiki nalo, likaisha. Sasa juu hivi sasa hivi tuko na mvutano nao hawa ofisi ya mufti, hususan huyu Khalid, yeye ndo katibu mtendaji huyu. Huyu anafungia fungia watu sasa hivi. Kabla yangu mimi kuna watu wawili wamefungiwa. Sidhani kwamba baada yangu mimi tena wanaweza wakamfungia mtu, kwa sababu mimi sikuwanyamazia kimya. Mimi alhamdulillah nimeandika barua kumpelekea Khalid na tukawapelekea baadhi ya viongozi kadhaa ili waelewe ofisi ya mufti utumbo ambao wanaufanya hivi sasa. Kwa hivyo sidhani kama anaweza kuthubutu baada ya pale kumfungia mtu. Unaelewa vizuri? Hii ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Maana huyu angelinyamaziwa kimya, angeliendelea kufanya huu mchezo. Sasa hili ni jambo la pili sasa hivi halijamaliza la sisi na wao kuhusu kesi ya kufungiana. Halijamaliza kabisa. Tena wale watakaomfikishia habari hizi wamfikishie vizuri, halijamaliza kabisa. Ndo kwanza lipo katika 25% linakwenda mbele, mpaka tuhakikishe hii tabia ya kufungia fungia watu imekufa kabisa kabisa. Sio kwamba eti wametufungia sisi tufanye nao suluhu imekwisha alafu basi ni sisi. Hii tabia ishe, ife hapa hapa, isiendelee tena. Sasa hili halijesha, aje atuletee la tatu la kutwambia tukitaka kutoa khutba misikitini tutoe kwa system ya khutba atakazotupangia yeye. Hili jambo kusema kweli sisi ndio tutakao kutuliza vichwa vyetu, kwa sababu huyu ndo atakayekuja huku Zanzibar, sio Shukeri. Shukeri yeye atabakia huko, watakwenda na system zao wanazojua wao. Sasa mimi nitoe ushauri na wanasaha tu kuwa ni wakati sasa nadhani wa kuamka sisi kuona kwamba endapo Khalid na wenzi wa ofisi ya mufti watatuletea hii, sasa ni wakati wa kuambia Waislamu kuwa ofisi ya mufti inaazimia maazimio ya ukweli wala sio ya mchezo, ya kutaka kuivuruga hii amani ambayo imeachwa na wazee wetu hapa, imepiganiwa, watu wamepigania, Mwenyezi Mungu awahifadhi kina Amani Karume, Watu wamefanya mambo hapa mpaka sasa hivi watu wanaelewana vizuri. Habari za kupigana wakati wa kuswali zishapita hapa. Umefahamu vizuri eh? Sasa hivi hapa tunazungumza kwa maneno tu. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanapigwa. Marais walikuwa hawaswali misikitini. Sasa hivi marais tunaswali nao bega kwa bega. Safi kabisa, mambo yanakwenda yametulia. Sasa huu ni wakati ambapo tutatakiwa maduati kuamka endapo, maanake hapa tulipo mpaka hivi sasa tuweza kusema kwamba bado halijawiva la kufikia wakati kwamba tuwaambie Waislamu hii ofisi sasa hivi ni adui yetu, si rafiki tena. Haijafikia wakati huo. Lakini wakitaka kutuletea utoto huu, maanake anasema huu ni utoto kivipi? Maanake asubuhi kwenye swala ya Ijumaa kuna khutba maalum iliyopangwa na ofisi ya Mufti. Sote misikiti yote tushakutubu, Mwenyezi Mungu kasema tuswalini swala tano. Haya, khutba ishakwisha. Lakini Ijumaa hiyo hiyo wakati wa magharibi kuna darsa misikitini. Darsa mtu anasomesha kitabu akitakacho, anafanya tarjama, anatumia sherhe aitakayo mpaka umekwisha. Khutba ni dakika 30 au dakika 25 au dakika 20. Darsa ya magharibi ni saa nzima au saa na kitu, kuanzia magharibi mpaka Isha. Eti kule kwenye saa nzima aachiwe mtu afanyie tarjama kitabu darsa atakayo msikitini. Huku kwenye khutba ambayo ni ya dakika chache ndiyo mtu anaambiwa itabidi utoe khutba iliyopangwa na ofisi ya Mufti. Ndio maana nasema huu ni utoto. Huu ni utoto. Lakini utoto huu utakuja kuleta madhara endapo utakapoletwa, tutaunyamazia kimya. Ukiletwa huu ni mlango sasa tuufungue wa kuambia Waislamu ofisi ya Mufti si rafiki yetu tena, kwa kupitia uendeshaji anaoendesha huyu Khalidi. Na hapo waje watulaumu baadaye kwamba oh, mnaipinga ofisi ya Mufti, wasiokuwa Waislamu wanatamani hii ofisi ya Mufti iondoke. Tushukuru sasa hivi sisi tunayo ofisi ya Mufti. Tushukuru vipi? Ramadhani mmetaka kutupiga. Tushukuru vipi kuwepo ofisi ya Mufti mnafungia maduati? Tushukuru vipi kuwepo kwa ofisi ya Mufti mtupangie habari za kuhutubu khutba moja misikiti yote Zanzibar nzima? Tufurahie nini kuwepo kwa ofisi ya Mufti? Sasa bora tushirikiane na wasiokuwa Waislamu kuliondosha ile mbali iliyonyangarika, lipotelee mbali huko lisijulikane liko wapi. Sasa huko wanakotaka kutufikisha huko siko. Wao wanajua kwamba ofisi yao ya Mufti haina nguvu, haina mashiko. Baada ya kwamba hivi sasa wakae kitako na sisi maduat kutengeneza vipi ofisi ya Mufti itakuwa na hadhi, vipi ofisi ya Mufti itakuwa na Mufti atakuwa na thamani, kauli yake itakuwa nzito kwenye jamii ya Kiislamu. Baada ya kufanya hivyo, ndo kwanza wanavuruga, wanatengeneza mazingira mabovu. Wanafikiri hivi sasa watatuambia nini sisi baada ya haya ambayo mawili yashatokea, la Ramadhani na hili la kufungia fungia watu. Watatukabili vipi sisi ofisi ya Mufti? Kwa mfano wakiwa na jambo, watatukabili vipi sisi mpaka hapa tulipo leo hii? Waje tuletea hilo nyangarika la tatu. Huko tunakokwenda bwana, wala kusitushughulishe. Nchi yetu sisi ina katiba. Katiba yetu imeweka uhuru wa uchaguzi katika mambo ya dini, mawazo, uhuru wa kulingania. Yani ili jambo liko uhuru kikatiba, huwezi kumpangia mtu cha kusema kwa mujibu wa nchi yetu. Huu sio utawala, huu sio ufalme wa Omani, wala huu sio ufalme wa Saudi Arabia. Hii ni Zanzibar na ina utawala wake. Unafahamu eh? Na sisi ndio wakaazi wa Zanzibari, na sisi ndio maduati wazungumzaji wa Zanzibari. Tunalingania amani na waumini wetu wako katika mazingira ya amani, hawapigani wala hawafanyi chochote. Tunatoa mafundisho, anayetaka atayabeba, asiyetaka atayawacha, kama ambavyo wao maibadhi wanatoa mafundisho, anayetaka anayabeba, anayetaka yabebi. Tunaswali katika misikiti ya maibadhi, maibadhi wanaswali katika misikiti yetu. Hakuna hata mmoja aliyevuruga amani kwa sababu hizo ambazo wanazitaja wao. Lakini amani hapa nchini kwetu itavurugwa na ofisi ya Mufti kwa tasarufat kwa suu tasarufati zake ambazo wanakwenda nazo hivi sasa. Kwa hivyo wacha niishie hapa. Naona nishazungumza sana, lakini sisi naona mimi mawazo yangu tusidili sana na Shukeri. Huyu wala hapa hapa muhusu. Huyu Khalid ambaye ashajitia kwamba oh, tutayabeba haya mawazo, sijui kuna tutaona kuna haja sijui kufanywa kazi, sijui kadha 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 kadha. Mwache atuletee hapa.
Akishakutuletea sasa ndo atajua kwamba sisi tunaweza kuitetea hii dini na sisi tunaweza kusababisha ofisi ya mufti kuwa haina thamani katika jamii ya Kiislamu au ofisi ya mufti kuwa na thamani katika jamii ya Kiislamu. Watajua hapo watakapotuletea hilo, kwa sababu sasa hivi itakuwa hili ni jambo la tatu ofisi ya mufti inatuletea kwa malengo au kwa kuashiria, tuseme kwa malengo moja kwa moja, kwa kuashiria kutaka kutuvunjia amani. Wala hatuwezi kuwakubalia hata siku moja. Mpaka hivi sasa washatuchefua, hakuna mtazamo mzuri baina yetu na wao, kisha waje watuletee hilo jambo jingine. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.